Fursa ni jambo au kitu chochote ambacho unaamini kinaweza kukusaidia na kukupatia maendeleo ili kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni mawazo na fikra za Moza Imani Mohamed, mchezaji wa mpira wa miguu wa timu ya Wete Star, wakati akisimulia fursa, faida pamoja na matunda aliyofaidika nayo baada ya kuwa mchezaji bora hadi kufikia kucheza Ligi Kuu Zanzibar na kuitwa timu ya taifa ya wanawake Zanzibar iliyoshiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa wanawake nchini Uganda. Haikuwa rahisi binti huyo kufikia hatua hiyo, ila alijitahidi kwa ujasiri hadi kupata nafasi hiyo kama anavyoelezea.
Wengine waliona ni uhuni, wengine walikuwa wazungumza maneno tofauti tofauti. Mtoto wa kike atachezaje mpira miguu? Kwa nini akose kazi za kufanya? Kwa nini akose mambo muhimu ya kwa kufanya? Bila kuweza kuelewa na kujua kwenye kichwa kwamba nalo hili pia ni jumla ya kazi.
Kwa ujasiri alioonyesha, Moza alichapa kazi kupitia timu yake ya wanawake ya Wete Star kwa kufanya mazoezi kwa moyo mmoja na hatimaye kufanikiwa.
Baada ya kwenda kucheza kwenye ligi kule Zanzibar, mimi nashukuru nilitokea kidedea kuchaguliwa timu ya taifa ya Zanzibar kwenda Uganda, na hapa nilipo nilienda Uganda kuchezea timu ya taifa.
Licha ya changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo, kijana huyu hakurudi nyuma, kwani anaamini kuwa mpira ni ajira. Hivyo aliweka changamoto pembeni huku akiamini kwamba anaweza kufikia malengo yake.
Kidogo kiupande wa jamii, jamii ndio ilikuwa yachukulia vitu tofauti, kwa sababu mpira wa miguu actual na automatic tunajua ni mpira ambao wanacheza wanaume. Na kiupande wa kwetu sie Pemba, yani dini iko mbele na ni watoto ambao tumelelewa kwenye maadili. Kwa hiyo baada ili jambo kuja, kila mtu alilichukulia ni tofauti na kila mtu alilichukulia uzito kwenye kichwa chake. Wengine waliona ni uhuni, wengine walikuwa wazungumza maneno tofauti tofauti. Mtoto wa kike atachezaje mpira miguu? Kwa nini akose kazi za kufanya? Kwa nini akose mambo muhimu ya kwa kufanya? Bila kuweza kuelewa na kujua kwenye kichwa kwamba nalo hili pia ni jumla ya kazi.
Uchakavu wa miundombinu, ukosefu wa wadhamini pamoja na suala la mila na utamaduni ni miongoni mwa changamoto kubwa anazokumbana nazo, na hapa anaelezea.
Hayo kwanza kuchaguliwa timu ya taifa kwenda kucheza Uganda. Na pia imenifanya nijuane na watu tofauti tofauti. Nina uwezo wa kukwambia hapa naweza nikaenda Dar, nisifikie kwa jamaa yangu, nikafikia tu kwa rafiki yangu ambaye tulikutana kwenye mambo ya mipira. Nilicheza timu ya taifa ya Zanzibar. Pia naweza nikaenda Unguja bila kufikia kwa jamaa yangu, kwa wale tu rafiki zangu ambao nacheza nao mpira, jinsi tulivyokaa na tulivyojuana. Na pia mafanikio mengine niliyopata ndo kama hivyo, hata kama Pemba timu yetu imevunjika, kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuitwa timu nyingine nikaenda kuchezea.
Asha Mohamed Salum ni dada mlezi wa Moza ambaye hakupenda kuonekana, amesema kuwa hana mashaka na mdogo wake huyo kushiriki michezo. Amefahamisha kuwa mdogo wake huyo alionekana kupenda kucheza mpira tangu utotoni, hivyo hakumkataza kwani alifahamu kuwa ni jumla ya kazi kama kazi nyingine, huku akihakikisha kuwa hatoki nje ya mila na utamaduni wa Zanzibar, ikiwemo kujistiri vizuri wakati anapokwenda kwenye mazoezi yake. Kocha wa timu ya Wete Star Abubakar Msabaha Khamis amesema ushiriki wa watoto wa kike sio mkubwa katika kisiwa cha Pemba, hivyo ni vyema wazazi kuwaruhusu watoto wao kushiriki michezo.
Ya Pemba kushiriki watoto wa kike ni mtihani kidogo kwa wao. Kwa hiyo kunahitajika elimu kidogo na ueleshwaji wa kuamini kwamba watoto wa kike wana fursa na wana nafasi ya kushiriki michezo, ila tu kwa utaratibu mzuri na mpangilio mzuri wa kushiriki. Kama kuna ratiba ya kusoma, kupanga ratiba hii ya kusoma, muda wao wa kucheza, je, wanashiriki mchezo gani? Ni vyema watoto wa kike kuwashirikisha michezo kama hii.
Hapa anatoa rai kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wadau wa michezo Kuongeza na kuwaunga mkono wachezaji wanawake kwa kuwawekea mazingira rafiki ambayo yatawezesha kushiriki michezo kwa utaratibu na usalama zaidi.
Rai yangu kubwa, kwanza serikali itusupport. Yaani inatusupport lakini iongeze support. Na support kubwa ya kuongeza ni kuweza kuielewesha jamii na kuiondoa jamii kuwa na dhana potofu ya kwamba mtoto wa kike asishiriki michezo. Mimi naamini serikali ikituwezesha kwenye hilo, tukapata material ya watoto wa kike tukawafundisha, basi naamini tutafika mbali.
Moza amewahamasisha na kuwapa moyo wanawake kuwa fursa zipo kwenye michezo ikiwemo mpira wa miguu na wanapaswa kuzitumia, kwani hata yeye alianza kidogo kidogo hadi kufikia katika kilele cha mafanikio.
Wito wangu kwa jamii, kwanza ninachokiomba mie ni mzee, usiangalie watu wasema nini, usiangalie jamii yasema nini. Kama umekiona kitu ni kizuri na mtoto wako ana uwezo wa kukifanya, basi mimi ninachokiomba mwachie afanye, kwa sababu huenda kule anakokimbilia huenda ndo mwanzo wa mafanikio yake. Na siku zote unapofanya mafanikio ukawa uko Bennett na uko sambamba na wazee, huenda kama Mwenyezi Mungu kuna wepesi fulani ya kufanyia. Na pia jamii tusiyachukulie mambo kama tunavyotaka sie, tuyachukulie mambo vile yalivyo. Usiseme kama mpira ni uhuni wakati hujamuona mtu kama anaingia sehemu faragha anafanya mambo ya tofauti. Mpira ni acheza mpira yule, nenda kamwangalie kweli na anachokifanya ni kweli. Sio unaanza kukaa unaanza kuongea maneno haya yale hayana maana. Acheni tufanye kitu. Tunaomba vijana kama vijana tupewe fursa na waache kutuongelea vibaya, kwa sababu mpira ni mpira wengine kama na sasa hivi ukichukulia mpaka nchi za Arabuni huko kuliko na madhehebu hasa wanacheza pia mpira. Saudi Arabia sasa hivi pia wanacheza mpira.